Mchezo.
Unatakiwa kushinda si matokeo mazuri hata kidogo, kwa sababu disadvantage ipo kazi ngumu. Sasa tunatakiwa kuhakikisha Kwa hiyo tulitarajia kuona mashabiki hawa kwa kiasi ambacho wamekuja, na hata hivyo tunawapongeza wale ambao wamekuja. Hawa ambao wamekuja ni mashabiki wa Simba, wanaitakia mema Simba, na wale ambao hawajaja ni mashabiki wa Simba, wanaitakia mema Simba. Kwa hiyo wote tunasalia kuwa ni mashabiki wa Simba ambao tunaitakia mema Simba. Kutokuja ni kwa sababu ya kutokuwa na matokeo. Yao imesha leo tumepata sare, kesho kama kuna mechi nyingine anakuja.
Wachezaji wana nafasi ya kurejesha furaha Msimbazi.
Kwa uwezo tumepata tulichokipata. Of course wao ndio ambao kwa sababu wanatimiza wajibu wao kwa maana ya kuja uwanjani kubadilika wachezaji wetu waendelee kuipigania Simba yetu, na naamini nyakati hizi ngumu ni nyakati ambazo zinatukumbusha, yani ni nyakati ambazo zinatukomaza na kutukumbusha wapi tubo.
Kwa matokeo ambayo mmeyapata hii leo, mechi inayofuata ni ugenini dhidi ya Jwaneng. Pengine hii ina
Ya, inaongeza, na nimesema hapa kwamba inaongeza mzigo mzito kwa upande wetu sisi wenyewe. Yani tungeweza kuwa na mechi nyepesi pengine kule Jwaneng, kwa maana ya kule Botswana, lakini sasa tumeshajiwekea mazingira kwamba ni lazima twende tukashinde mchezo huo kwa sababu nyumbani hatukushinda. Kwa hiyo pressure inaongezeka, kazi inaongezeka, ni lazima sasa tukashinde Botswana ili tufufue matumaini.
Unawaambia nini mashabiki kuelekea hiyo mechi ambayo inakuja? Ni ndogo kama hivyo, wengine hawana imani kabisa.
Mashabiki kusema kweli, huwezi kuendelea kuwaambia chochote kama huku wanakokutegemea hakuna mabadiliko. Ni lazima timu ishinde. Yaani tukishinda unafikiri hata kuna unatumia maneno mengi. Yes. Ni kwa sababu hatupati matokeo mazuri na ndio maana washabiki na mashabiki hawaji. Kwa hiyo kwanza tunatakiwa kushinda.